Lakini wengine hawatuoni, kwa hiyo tunaomba muwe makini. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Ndugu Stephen Wasira, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Ndugu Katibu Mkuu wa CCM Taifa, wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe sana wa Mkutano Mkuu wa CCM Taifa nchi nzima, kwa wilaya na mikoa yote. CCM oye! Karibuni kwenye kikao cha mkutano mkuu maalumu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Karibuni pia kwenye kikao hiki cha kwanza kwa njia ya mtandao, na niseme hongereni sana kwa maendeleo. Nawashukuru kwa kuitikia wito wa kushiriki kikao hiki ndani ya muda mfupi, na ninawapongeza pia kwa kazi mnayoendelea kuifanya katika ujenzi wa chama chetu. Ninawashukuru pia Secretariat kwa kuandaa kikao hiki na pia kuratibu maandalizi ya kikao au vikao vilivyokitangulia kikao hiki, yaani Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Halmashauri Kuu ya Taifa. Ndugu wajumbe, leo tunakutana hapa kwa ajili ya jambo muhimu sana kwa mustakabali wa ustawi wa chama chetu. Chama cha Mapinduzi ni taasisi yenye historia kubwa inayobeba matumaini, matarajio na maono ya wananchi. Kama mnavyokumbuka, mwezi Januari mwaka huu tulifanya mabadiliko muhimu sana ya katiba ya chama chetu. Moja ya maeneo ya msingi tuliyoyafanyia marekebisho au mabadiliko ni kuruhusu vikao vyetu kufanyika kwa njia ya mtandao pale itakapolazimu. Leo hii imetulazimu, tumeitisha kikao hiki kuendana na ibara 99 kifungu kidogo cha kwanza ya katiba ya CCM ya mwaka 1977. Toleo la karibuni limeeleza wazi aina ya vikao vya kitaifa na ibara ndogo ya 99 kifungu kidogo cha pili imeweka msingi wa kisheria wa kuendesha vikao hivyo kwa njia ya mtandao. Naomba nitumie nafasi hii katika mkutano huu kuwapongeza wajumbe wote wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kufanikisha mabadiliko haya yanayothibitisha kuwa CCM ni chama kikubwa na chenye kubadilika kuendana na mazingira ya sasa, dunia ya tehama na utandawazi. Lengo kubwa la mabadiliko haya ni kuhakikisha kuwa kazi za chama zinaendelea kwa ufanisi hata katika mazingira ya dharura bila kuvuja au kuvunja misingi ya utawala bora, mawasiliano na ushirikishwaji wa wanachama. Leo hii kwa mara nyingine tena tunadhihirisha ukubwa na uwezo wa chama chetu kwa kutumia au kwa kuendesha mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa njia ya mtandao, huku wajumbe wote wakiwa na fursa ya kushiriki kamilifu na kutoa maoni yao. Ndugu wajumbe, tupo kwenye kipindi muhimu sana kwa nchi yetu na kwa chama chetu. Hivyo niendelee kuwasihi tuendelee kudumisha mshikamano, amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Vile vile tuendelee kudumisha umoja ndani ya chama na kujipanga na kujiimarisha kitaasisi kuelekea kwenye zoezi la kampeni na uchaguzi mkuu. Aidha, wakati tunajiandaa na hilo, kwa sasa tuendelee kufanya kazi iliyopo mbele yetu kwa bidii na weledi, na tuhakikishe zoezi la kura za maoni linafanyika kwa haki, kwa amani na kwa kufuata taratibu na kanuni za chama chetu. Ndugu wajumbe, katika hili niwaombe sana msimame imara kusimamia maslahi ya chama na kuhakikisha kuwa maamuzi yanayofanyika yanazingatia matakwa ya wananchi wetu na maslahi mapana ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana kwenye kikao hiki na nitamke kuwa kikao sasa kimefunguliwa rasmi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ridhaa yako sasa Katibu wa Organization awasilishe mapendekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa Mkutano Mkuu wa CCM wa Taifa.
Baada ya hilo, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mkutano wetu leo utakuwa na ajenda moja tu, ajenda moja ya kufanya marekebisho madogo sana kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hatukuweza kamati kuu kujipa mamlaka ya kufanya kazi ambayo tunaomba mturuhusu bila ya kurudi kwenu, kwa sababu hiki chama ni chama cha wana CCM na si chama cha kamati kuu peke yake. Kwa hiyo tumeamua kurudi kwenu kwenye mkutano huo wa dharura ili kupata ruhusa yenu ya jinsi sasa ya kufanya marekebisho madogo sana katika katiba yetu. Aliyepangwa katibu organization, karibu ufanye wasilisho.